Bangwe hoye! Bangwe hoye! Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Mama Samia Suluhu Hassan! Mama Samia Suluhu Hassan! Mama Samia! Wangapi watafanya hiyo, watapiga kura? Mkono juu, mikono juu, nione, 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 huku sijaona. CCM oye! Nione, nione mikono yenu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo! Wangapi watamchagua Baba Levo? Mikono juu. Mambo safi, amepita huyo. Diwani wetu Betesi tunayempenda sana, mikono juu. Wangapi watamchagua Betesi? Mheshimiwa mgeni rasmi, tusikilizane, tusikilizane. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu ya CCM na mwenyekiti wa wazazi taifa, hawa ndio watu wa Bangwe. Hapa Bangwe diwani wetu anapendwa kupita kiasi, si ndivyo jamani? Betesi jamani, si ndio? CCM oye! Lakini hawa watu hawa wanampenda Baba Levo kupita kiasi. Baba Levo oye! Sasa Mama Samia, Mama Samia hoye! Muda sio rafiki nasi. Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi, tafadhali karibu sana, wewe ndio mgeni wetu rasmi hapa. Namuona mwenyekiti anapasha pasha, si ndio? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti, na kuomba nikukabidhi maiki hii uzungumze na wanabangwe, lakini pia tuna vijana wengi wa kutoka ACT wamekuja, wamerudi CCM. CCM oye! Utawapokea, utawakabidhi kadi. Asante sana.
CCM oye! Kigoma oye! Bangwe oye! Bangwe hodi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku hii muhimu ambayo amenikutanisha na nyie wana Kigoma na wana Bangwe. Majina yangu mimi naitwa Maganya Abdul Fadhil Rajabu, mwenyekiti wa taifa wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa kamati kuu, lakini mratibu wa kampeni mikoa ya Kigoma, Rukwa na Katavi. CCM oye! Kwa itifaki ya muda, nina mambo nataka kufanya hapa, lakini nataka nipate attention yenu. Baba Levo, Baba Levo, karibia hapa. Baba Levo oye! Mmemuona? Mmemuona? Yupo wapi? Yupo wapi Baba Levo? CCM oye!
CCM, msogee hapa tafadhali, walete kwa wimbo wa Mama Samia. CCM oye! Bangwe oye! Kigoma oye! Sasa naomba utulivu, naomba utulivu. Ndugu zangu, rafiki zangu, kwa heshima na taadhima, ninawakaribisha na kuwapokea Chama cha Mapinduzi. Muungane na Baba Levo, muungane na Batese, muweze kukifanyia kazi Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba yenu na kwa sababu ya muda, naomba nipokee kadi zenu na mwakilishi wenu naye atasema jambo haraka haraka. Naomba nisipokee kadi. CCM oye! Vijana hawa, wadada hawa wameamua kurejea nyumbani kuungana na Baba Levo na wanachama wengine wote wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo ya Kigoma. Mimi CCM oye! Mimi ni mwenyekiti wa wazazi wa CCM Tanzania nzima, na katika umri wao hawa mimi na wazaa, lakini sasa nawaombea radhi kwa wana CCM na wananchi wa Kigoma kwamba mlikokuwa kufanya kosa si kosa, bali kurudia kosa, na sasa mmerejea nyumbani. Karibuni sana, karibuni Chama cha Mapinduzi, karibuni mjenge nchi yenu, karibuni mjenge Kigoma. CCM oye!
Wote ambao wana jezi ambazo za ACT, tunavua jezi, tunavaa kanga. Wavue kwanza mzee Samani, wavue kwanza hizo. Leta hapa tumrudishie dalali. Tumrudishie dalali takataka zake. Asante sana. Sasa mzee, wavishe Chama cha Mapinduzi.
Jamani, sisi mnaotuona hapa ni wa mama ambao tunatokea kata ya Katubuka, Mwanga sokoni huko. Tuko na Rumenyera pale, lakini tumekuwa tukidanganywa na Zitto dalali tukapotea, lakini tumekaa tukafikiria, lakini tuko na baba yetu Baba Levo, mambo yake tangia mwanzo ametutetea. Tuko pale soko Malungu, dalali alikuwepo, hakututetea ingawa alikuwa bungeni, lakini baba huyu alisimama akatutetea, na ndio alikuwa bado yuko chini, yuko kwenye udiwani. Tukaona je, hivi leo anapanda, si ndio itakuwa zaidi? Mambo anayotuahidi tunajua ya kwamba anaenda kutimiza huyu, kwa sababu alitimiza mwanzo, tunaamini kwamba na mengine atatimiza. CCM oye! Ametudanganya kwa tisheti zake, ina maana anataka kuishia kwenye hizi tisheti halafu aende akatokomee. Tunaamini ya kwamba mtoto wetu huyu tunaye bega kwa bega atatusaidia sisi wa mama. CCM safi! Tunaombeni mtupokee wazazi.
Lakini mzee wangu, mwenyekiti wangu wa wazazi taifa, mzee wangu Mzee Baganya, pia katika kata hii ya Bangwe tunapokea wanachama waliokuwa chama cha ACT 200 wengine ambao wakiongozwa na jembe lao la kuitwa Damas. Damas, njoo hapa, njoo na kundi lako hapa Bangwe.
Bangwe oye! Ndugu, sasa nimkaribishe mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi
Ufupi, wewe na kundi lako tutawapatia zawadi. Kwa hiyo utatuletea listi kamili ya kundi lako ili waweze kupata zawadi. Ukija Chama cha Mapinduzi lazima tukupokee kwa zawadi, au sio? Amependeza hajapendeza? Amewaka hajawaka? Ehe, haya, piga maneno kidogo ndugu yangu, waambie.
CCM oye! Asanteni sana Wanabangwe. Wengi wenu mnanitambua mimi naitwa Daudi Damas, mtoto wa mzee wa kazi, mjomba wake na Damas. Nimesoma shuleni hapo Bangwe. Nimechaguliwa kwenda Zanzibar kwenye mafunzo maalum mwaka 84 na Chama cha Mapinduzi. Nimepata mafunzo ya mgambo katika uwanja huu, nilifuzu kama paredi kamanda na niliapisha askari 126. Chama cha Mapinduzi kilinituma niende kule kwa kazi maalum. 2020 mliona na 24 mliona kwenye wenye viti. Sasa nimeleta mrejesho kwenye chama changu ili tufanye kazi. Baba Levo Betese mama juu. CCM oye!
CCM oye! Kwanza kabisa nashukuru sana kata ya Bangwe kwa namna ambavyo mmefurika katika viwanja hivi vya shule. Dalali alikuja Bangwe, alikosa watu, ikabidi awafuate sokoni. Ila mimi watu wamefunga soko, wamekuja hapa kwa ajili ya kunisikiliza. Hii ni heshima kubwa sana nimepewa na watu wa Bangwe. Jipongezeni watu wa Bangwe. Nataka nimwambie mwenyekiti wangu wa wazazi Mzee Maganya kwamba Chama cha Mapinduzi wakati kinahangaika kutafuta jina la kulileta Kigoma mjini, mlipiga kura na mkasema tunampeleka Baba Levo. Wakati tuko kwenye kura za maoni, Dalali alifanya mkutano na akasema kwamba Chama cha Mapinduzi kimeleta mchekeshaji katika jimbo la Kigoma mjini. Lakini leo hii ukikutana na dalali popote hacheki. Saliletewa mchekeshaji na nyie mkasema nenda kamchekeshe, lakini dalali sasa hivi hacheki, amekonda kama jiwe. CCM oye! Ndugu zangu watu wa Kigoma, nilimwambia dalali, unapotaka kushindana na Baba Levo unashindana na roho za watu wa Kigoma, unashindana na mapenzi ya watu wa Kigoma, unashindana na upendo wa watu wa Kigoma. Hawa watu wamenilea, hawa watu wananijua, hawa watu wanajua namna ambavyo naweza kuwatumikia. Kwa hiyo wewe ukija kuzuia Baba Levo asiwe mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, unashindana na hawa watu na hautaweza kushinda. Tarehe 29 unadhalilika. Ndugu zangu wa Bangwe, ndugu zangu wa Bangwe, hamkuwa na roho mbaya, hamkuwa na roho mbaya na dalali, ila yeye ndo kawatengeneza mgeuke na mumuone adui. Mwaka 2015 watu wa Bangwe mlimpa kura zote dalali, mlimpa yeye kama mbunge na mkampa meya diwani wa hapa Ruaha anakaa pale. Mlikuwa na roho nzuri sana kwa sababu mliamini akipewa nafasi ataenda kuitetea Bangwe, ataenda kufanya maendeleo ya Bangwe. Alivyochaguliwa tu akapotea kwanza miaka 3. Uongo kweli? Baada ya hapo ameiacha Bangwe kama alivyoikuta. Leo hii Bangwe 80% ya barabara zake ni vumbi tupu. Uongo kweli? Hata hii barabara ambayo iko hapo imewekea lami, ni lami chombeza, ni sawasawa na barabara ya vumbi. Nipelekeni bungeni nikaitengeneza hii barabara ile ya lami ya kuteleza. Mimi ndio kibarabara.
Mimi nimeamua kuachana na kila kitu, nikasema kitu cha kwanza ni kuufuta vumbi mji wa Kigoma. Na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan walitengeneza ilani ya chama. Kwenye ilani ya chama kuna barabara za mijini zimo ndani ya ilani. Kilichobakia ni kila mbunge namna ya kuzitoa zile barabara kutoka kwenye ilani ya chama kuziweka barabarani. Nipelekeni bungeni nikazinyofole mle, nizilete barabara hapa Bangwe. Mimi nikiwa mbunge, kipande hichi cha kutokea hapa shule kwenda mpaka Katonga bichi kabisa kule hakiwezi kuwa hivyo jamani. Lazima tujifunze, lazima tujifunze kwenye kata za bichi huwa zikoje. Twendeni Kawe bichi mkaone. Hauwezi kuwa na barabara na nini na ziwa alafu bado barabara za kwenda ziwani zikawa ni mbovu. Haiwezekani. Nipelekeni bungeni watu wa Bangwe nikawashangaze, msione barabara za lami mpaka ndani, sio tu hiyo moja ya TANROADS. Mimi Baba Levo, mimi niliamua kuachana na kila kitu Dar es Salaam. Niliamua kuachana na kila kitu Dar es Salaam, nikasema narudi nyumbani kuwatetea watu wangu. Dalali alikuwa anataka mwaka huu tena anitumie kama mwanamuziki wa kuimba, watu wajae hivi, yeye aje waongopee. Nimemwambia mwaka huu naenda mwenyewe. CCM oye! Nilimwambia mwaka huu siwezi tena kutumia nguvu yangu, kutumia upendo wangu nilionao kwa watu, watu wanavyonipenda, nikiwaita wanakuja, alafu wewe upande jukwani uwadanganye. Nenda kawakusanye wewe mwenyewe. Alifanya mkutano pale, wakaja watu wake 59, akawaongopea. Baada ya hapo wamebakia waongo wenzake 59. Angalieni kijiji kilichojaa kwa baba la baba. CCM oye! Moja kati ya kazi ambayo naenda kuifanya, ndugu zangu wa Bangwe, ndugu zangu wa Kigoma, ni kuhakikisha tunanyanyua uchumi wa watu wetu wa chini. Wajasiriamali wengi katika mji huu wanahangaika namna ya kupata maisha. Mvuvi anahangaika, muuza nyanya anahangaika, muuza miogo anahangaika, muuza masembe anahangaika, muuza migebuka anahangaika, muuza mbilimbi anahangaika. Nipelekeni bungeni niende nikayaboreshe masoko yote, hasa masoko ya jioni. Kuna soko la jioni liko hapa, nipelekeni bungeni niende nikalijenge lile soko, wakina mama wauze kwenye meza za kisasa, niwawekee taa, niwawekee sehemu ya flow, wauze sehemu nzuri. Nipelekeni bungeni mimi. Tarehe 29, tarehe 29 ndiyo siku ya kumalizana na dalali katika mji huu. Msifanye makosa watu wa Bangwe, sisi ni wengi. Dalali ametumia kila mbinu kutaka kupenetrate, kupenya ili kutugawa. Msikubali akatugawa. Angalieni namna ambavyo nampesa dalali. Zamani alikuwa akija kugombea anakuja na 300,000 zake, milioni 2, anajua atapata jimbo. Sasa hivi jasho linamtoka. Bodaboda wanapata hela, bajaji wanapata hela, wengine wanapikiwa wali, wengine wanapikiwa nini, kila mtu anakula anajigaragaza. Hiyo yote sio mtu mwingine aliyesababisha dalali asirudishe hela katika mji huo, ni mimi. Uongo kweli? Jana alikuwa anabandika mabango kwenye bajaji nyuma, anaweka picha zake, anawapa 10,000 10,000. Mimi nikasema siwazuii bajaji kuchukua hizo 10,000 10,000 zake kubandika ile picha, ila wakishatoka tu pale, washachukua hela, wakishakata kona, kibandue hicho kipicha, hata kupeleka popote dalali, kwa sababu hiyo ni rushwa. Hata watu wa boda.
Unapokodishwa na dalali, ile bei ambayo unaniambia mimi kwa dalali izidishe mara tatu, kwa sababu huyu mtu ametutesa sana. Huu ni muda wa yeye kufanya marejesho katika mji huu, aturudishie hela zetu ambazo alikuwa anakula na kunywa pombe na wanawake, azirudishe katika mji huu na watu wa mji huu wapate hela zake pia. Kwa hiyo akiwaleteeni hela, nyomfoleni tarehe 29, mnyofoeni macho, biashara imekwisha.